Lakini kama mnakumbuka, mabasi haya yana design yake, namna pia kushuka abiria wanashukia mkono wa kulia, kama mmeona pia mabasi haya mengi. Halafu vile vile sehemu ya kushukia yenyewe haina ngazi kama mmeona vizuri. Ni kwa sababu mabasi unaponunua unatoa oda kulingana na miundombinu ulivyoidevelop. Kwa hiyo mabasi haya mnayoyaona yako kwenye sifa ya vituo vya mabasi yaendayo kwa kasi. Haya mnayo vituo mnavyoviona leo. Kwa hiyo kinachofanyika saa hizi maana yake ni kama ka modification tu ili angalau wananchi aweze kushuka na aweze kupanda. Itakapotokea maana yake kwamba mabasi haya sasa yanakuja kwa ajili ya kusevu huku, maana yake wenzetu hawa sasa wataangalia mabasi haya kama nilivyokwisha sema, kwa njia hii moja tu, hii barabara kabla ya Kimara au tuseme kutoka Kimara kwenda mpaka Magomeni kwenda mpaka kule Kariakoo, njia hiyo peke yake inahitaji mabasi 177. Njia hiyo peke yake. Na kuna njia hizi zingine ambazo leo zinaongezwa zinahitaji mabasi 775. Sasa mnaweza mkaangalia basi 177 kujumlisha basi 775. Ukichukua Scania pale Sweden, Scania ambayo inaweza kufanya kazi hii ni mabilioni ya pesa. Na ndio maana tunahamasisha sana watu baada ya miundombinu hii kukamilika, kwanza watunze chombo, pili watunze miundombinu. Ndio maana tunakataza watu kuto kupita pita haraka kwenye mabasi kwenye hizi njia, ili tusije tukasababisha hasara ya mabasi na hasara ya miundombinu yenyewe. Kwa hiyo nadhani ni kidogo mwe mnaona, na hata hii barabara ya awamu ya 4 ambayo inategemewa kuanza kujenga sasa si chini ya dola za Kimarekani milioni 97 zitakazotumika, ambazo ni pesa nyingi sana. Mheshimiwa Rais anatafuta World Bank, anatafuta sehemu zingine kwa ajili ya kujenga haya. Kwa hiyo wananchi wa ukanda huu wote tunaomba wawe waendelee kuwa na ule usikivu, waendelee kuwa na ustahimilivu. Hii design ya muda mfupi ya vibanda itakapokuwa imekamilika na pesa imepatikana, maana yake tutapata angalau sehemu za wao kukata kama mvua zinanyesha, ili angalau waweze kupata access ya mabasi hayo. Na mwisho wa siku ni kwamba mabasi haya sasa yamepapalikiwa, ni mradi unaopendwa na watu, na ndio maana mnakuta wapandaji wamekuwa ni wengi, malalamiko yamekuwa mengi zaidi. Na kwa sababu njia hii ya Moro Road na yenyewe imekuwa na foleni kubwa, wenzetu pia wa TANROADS kwa kusaidiana pia na wenzetu wa DART watapanua kutoka pale Ubungo kuja mpaka hapa Kimara. Upande huu watapanua na upande huu watapanua, ili kuhakikisha kwamba sasa barabara ile ina fit vizuri kuakisi miundombinu iliyoko kuanzia Kimara kwenda mpaka Kibaha. Umeelewa jamani, ndugu zangu? Na tayari mkandarasi yuko site kwa sasa anafanya mobilization resources kutoka pale Ubungo daraja la Kijazi kuja mpaka pale Kimara. Nadhani niko sahihi, si ndio? Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa viongozi wetu wa chama kiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, wakuu wa taasisi, ndugu wanahabari, kwanza nimshukuru mkuu wa mkoa kwanza kwa uratibu vizuri ziara yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yamepata changamoto ya mawasiliano, madaraja pamoja na barabara kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Hapa mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa umelieleza vizuri, na kwa vile tuko na waandishi wa habari niwapongeze kwanza kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba usimamizi na kuheshimu taaluma yenu ni jambo la busara na hekima kubwa, na kabla hamjatoa taarifa muwe mnauliza kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa mfano kwenye barabara hii, yani unaona mitandaoni watu wanasema mateso, barabara kuchelewa kukamilika, lakini umeangalia BOQ, huu mradi ulikuwa kwenye design ni yapi yalitakiwa yatengenezwe, yapi yametengenezwa na yapi bado. Mkija kwetu tutawaeleza. Kwa hiyo kwenye ujenzi wa hii barabara kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali hii sikivu baada ya kuona huduma ya mwendokasi inaishia Kimara na tayari tumejenga barabara ya njia 8 kwenda Kibaha. Kuna hospitali kubwa ya kisasa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiwezesha hospitali ya Mloganzila kutoa huduma bora, na wananchi kuanzia Kimara mpaka Kibaha wako wengi kwenye barabara hii. Serikali ikaona ni busara mwendokasi kwenda mpaka Kibaha. Sasa kwa kufanya hivyo zikajitokeza changamoto nyingine, Ndio hivyo, baada ya kukamilisha hiyo awamu ya kwanza, mmesikia mipango ambayo inaendelea ndani ya serikali ya kuhakikisha huduma ya mabasi ya mwendokasi kutoka Kimara mpaka Kibaha, namna tutakavyojipanga kuweka miundombinu mizuri ili wasafiri watakapokuwa wanashuka kwenye basi kunakuwa kuna kituo cha basi ambacho iwe mvua iwe jua, abiria anaweza akasubiri au akajikinga na jua au mvua. Lakini kukimbilia kusema hela imepigwa au mradi haujakamilika bila kuja kupata taarifa sahihi kama mlivyofanya hivi, si jambo la busara na mnakuwa muitendei haki taaluma yenu. Kwa hiyo ni wapongeze wengi wenu ambao mnafanya kazi nzuri, lakini wale wachache ambao kwa vile kuna hii nani online media na una keyboard unaweza ukatype, basi unaona ngoja niseme vile ambavyo mimi najisikia kusema, na wakati unakuwa unakiuka maadili ya taaluma yenu. Kwa taarifa sahihi mmeipata kuhusu hii barabara ya Kimara kwenda Kibaha. Lakini nipongeze namna DART ambavyo wameshirikiana na TANROADS katika kuweka mipango ya kutoa huduma, na mipango hii tutaisimamia. Lakini mfano huo huo sasa uende kwenye hao wakala wa huduma za misitu. TANROADS waliwashauri kuna maeneo ya kuweka vituo. Sasa hili mimi maagizo yangu kwa TANROADS, simamieni ule ushauri ambao mliwapa wakala wa misitu, na wakala wa misitu sikilizeni ushauri ambao mmepewa na TANROADS. TANROADS ndio wenye utaalamu wa masuala ya highway, wapi unaweza ukaweka kituo bila kuathiri au kuleta hatari ya wanaotumia vyombo vya moto pamoja na abiria. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenye ziara hii, mashirikiano ambayo nimeyaona yako upande wa DART pamoja na TANROADS, niyaone kwenye wakala wa misitu pamoja na TANROADS. Maeneo ambayo mmewaambia waweke hiki kituo sasa mkakae na kuhakikisha kituo hiki kinahamia maeneo sahihi na ambayo yanazingatia usalama wa watu wakiwa kwenye hizi barabara zetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niendelee kushukuru kwa uratibu wa ziara zetu. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Asanteni sana.